Mheshimiwa Rais, hili ni moja kati ya mashamba 50 makubwa ya nchi yetu ambayo yanazalisha kahawa, na hili ndio shamba kubwa kuliko yote Tanzania, lina zaidi ya hekta 2000, lakini zilizopandwa ni zaidi ya hekta 1000. Mheshimiwa Rais, shamba hili 60% ya kahawa yao yote inanunuliwa na Strabag, na shamba hili sasa limeweza kutusaidia kuanza kudevelop product ya pili ambayo inatokana na maganda ya kahawa baada ya tunda kutolewa shambani kupelekwa kiwandani kuondolewa ile cover ya juu kabla ya kwenda kukaushwa. Ile cover sasa wameanza kuiprocess, na juzi tumewapa export permit ya kwanza kuexport tani 10, ambapo ile zamani ilikuwa inatupwa shambani kama mbolea. Sasa imeanza kupata soko na wanapeleka nje, na tunaiobserve inavyokwenda ili kuongeza diversification ya mazao ya kahawa. Mheshimiwa Rais, sisi kama nchi sasa hivi tumefika uzalishaji mwaka huu tuna target wa export jumla ya tani 85,000 kutoka tani 60,000 tuliyokuwa nayo miaka mitatu iliyopita. Uzalishaji unaongezeka. Wastani wa bei ya kahawa sasa ya Arabica umefika angalau dola 4.3, dola 4.3 mpaka dola 4.7, na hii ni baada ya kubadili mifumo na kuruhusu wauzaji waanze kuuza direct market kwenda nje.
Huu ni mradi mkubwa na ni mradi unaoleta matumaini ndani ya nchi yetu. Lakini ukiacha uzalishaji, tunaambiwa kwamba mwekezaji huyu, mbunge amesema, ametoa ushahidi au ushuhuda kwamba mwekezaji huyu amekuwa akitushika mkono kwenye maeneo mbalimbali ya afya, elimu, maji na maeneo mengine katika vijiji vinavyomzunguka. Kwa hiyo nami niombe niongeze sauti yangu kwamba zile CSR za kila mwaka sasa zijielekeze kwenye kusaidiana na wizara kuchimba visima kule kwa wananchi, kwenye mashamba ya wananchi, ili mashamba yale yaweze kumwagilia mashamba ya kahawa, kwa sababu tunataka utaalamu ulioko hapa uhamishwe uende kwa wananchi, na hii ndiyo maana ya transfer of technology au kuhamisha ujuzi kutoka kwa wawekezaji kwenda kwa wananchi. Kwa utaalamu ulioko hapa watusaidie uhamie kwa wananchi, wananchi wazalishe kahawa nyingi zaidi ikiwa chini ya uangalizi wa mradi wa Aviv, na tutegemee kwamba Aviv ndio sasa liwe soko la wananchi pale watakapovuna.